Akasema, I'm the most handsome man in the world. Bwana sana. Na nikaona amemua na dada wa UK ameingia wapi? Na nikapanga. Haleluya. Na nikapanga nini? Harusi. Na nikamwambia unyamaze. Siku ile mtu atajua ati mimi nawe napanga na harusi, harusi leo tunawacha. Na hakusema. Mpaka siku ya nini ya kwenda kutoa nini? Dawari. Bwana sana.
Amen.
Siku ya kwenda kutoa jara ndio mwambie, kwani huko anatuambia ni wewe ndio unaolewa? Haleluya. Kwa sababu ali keep secret. Haleluya. Kitu kizuri kita keep secret yako. Haleluya. Kitu ambacho kimetokana na Mungu kita keep secret yako. Hautapatana na ndugu leo na kesho kuposti kwa Facebook. Haleluya.
Amen.
Bwana sana. Hautakutana na mrembo leo na kesho mposti kwa Facebook. Kwani kwa Facebook unapost hapo, unaposti ni nyumbani kwenu? Eh? Ni nyumbani kwenu? Ndiko mama yako. Kwa Facebook wenye anaangalia hata waganga wamejaa wapi? Facebook. Angalia watu wenye wanachumbiwanga leo wanaposti kwa Facebook kama hizo ndoa huwa zinafanyika. Zinafanyika? Ni kwa nini? Unaweza kuniambia ni kwa nini? Kwa sababu mtu huyo hana imani kwamba kile kitu ni chake. Anataka apostie watu ndio waumwe. Anapostia watu wafanye nini? Waumwe. Ukipostia unapostia mpaka waganga waume mpaka wachawi wanaangalia pale. Si wanaanza kumonitor anaolewa na nani? Huyo ndugu anakuanga wapi? Anaweza kupatikana wapi? Ndio wale wapate ndugu, naambia, hey, ndugu, na wewe ndio unaoanga fulani. Hey, ndugu umebarikiwa. Lakini kuna kitu nataka nikwambie, lakini sitakwambia hiyo da. Hiyo dada, nitakuvunja tu moyo lakini usinikasirikie. Huyo dada huyo ametoa mimba saba. Ametoa mimba ngapi? Alikuwa rafiki ya fulani akatoa mimba yake, alikuwa rafiki ya fulani akatoa mimba yake, alikuwa rafiki ya fulani akatoa mimba yake, alikuwa rafiki ya fulani akatoa mimba yake. Hata kuna mtu fulani alifanya bibi yake aku. Ukisikia hivyo ndugu utakuwa na furaha. Alikupigia simu nasema huyu ndio mwenye kutoa mimba. Huyu ndio dada mwenye kutoa. Baada ya hapo unavunjika moyo. Na moyo ukijavunjika upendo unapungua. Haleluya. Na mipango inaanza kusambaratika.
Sambaratika.
Wenye mnaposti wapenzi wenu kwa Facebook, sema kuanzia leo sitafanya hivyo tena. Mwambie kusema kuanzia leo sitaposti tena. Kuna watu wameumwa. Kuna mtu anajua ameweka boyfriend wake wapi? Kwa Facebook. Na ukimweka hapo ukweli hata kuoa. Haleluya. Lakini kama utamweka mbele za Bwana, useme Mungu huyu ndio umenipatia. Wanadamu hawatamuona lakini wewe unamjua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jua kuweka siri yako. Jua kuweka siri yako. Kuna mtu anaitwa Herode. Sema Herode. Herode aliposikia mfalme mwingine amezaliwa alifurahi. Akafanya nini? Akatuma watu waende. Na alipochunguza alikuwa na nia nzuri. Nia yake ni kufanya nini? Kuna watu ambao wanaitwa Herode. Wanachunguza kila baraka yako. Wanajua maisha yako. Wanachunguza kila mafanikio yako. Wanachunguza kila kuamka kwako. Wanachunguza kila kutembea kwako. Lazima ujue ku keep your secret from today. Yoshua akaomba akasema, Bwana.
Jua. Simamisha jua mpaka ushindi upatikane. Haleluya. Siku ya leo nataka uombe imani ambayo ni crazy. Kuanzia sasa uwe na imani ambayo ni crazy. Kama hujaolewa, sema nitaolewa na mwanaume, si bwana ya mtu. Si bwana Ati wewe msichana tu mzuri. Msichana mzuri. Umejiangalia kwa kioo, unasema tu uende kuwe second wife. Umejidharau namna gani? Bwana sasa. Sema kila wakati nitakuwa first wife. Sema nitakuwa first wife. Sio second. Bwana sana. Ati Bwana nipatie mzee tu. Hata kama ni bwana ya mtu nipatie tu. Hiyo roho ishindwe. Katika jina la Yesu. Kuna watu najua mnapoomba ombi hili kutoka hapa, Mungu atatimiza haja ya moyo wako. Haleluya. Mwambie Bwana, mimi hii si kazi yangu, hii si maisha yangu. Bwana nipatie maisha yangu. Bwana nipatie kazi yangu. Kazi yangu si ya nyumba. Kazi yangu si ya house girl. Haleluya. Nataka kazi yangu. Kuna watu wamesoma sana hapa, lakini kazi yenye wanafanya si kazi yao. Kuna watu wanafaa kuwa ng'ambo saa hizi, lakini wako wapi? Hapa Kenya. Kuanzia leo na kuhamisha hapa by fire by force.
In Jesus' name.
Na kuhamisha hapa by fire by force. Nenda kwenye kazi yako, nenda kwenye destination yako katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna sababu gani kuna watu wengine hawaolewi? Hawaolewi kwa sababu hao hawawezi wachana na mabwana za wenyewe. Kama